Nataka asaidie, at least msaidie sister yangu tu tafadhali.
Levyne atamsaidia.
Sister yangu
Mimi nafanya loyalty test.
Levyne atamsaidia.
Mimi sina uwezo wote.
akisimwonge na Obinna at least amsaidie. Aki sister yangu anaumia. Sister yangu anaumia.
Hata sisi vitu zinauma hivyo.
Aki mimi naomba mnisaidie, sister yangu anaumia. Aki tu tafadhali naomba mnisaidie sister.
Hello, what's up guys? Again, welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So come watch the previous episode ambayo ilikuwa fupi. Now niko hapa na a full episode. So stay tuned until the end, usitoke. Stay tuned, usitoke. There is no other part kuhusu this episode niko nayo hapa saa. Usitoke. So wewe mwana nilipostia ni kwamba Sarah nilipiga simu akaniambia kwamba alijikuta mahali. Na akaniambia kwamba the time mganga ameachiliwa, which is mganga ameachiliwa, si eti ni mganga mwingine, Sarah pia alijikuta mahali. Nataka kuja hapa tuelezee what's happening because analia akisema kwamba sister yake ako katika hali mbaya. Sister yake ako katika hali mbaya. So yeye amekuja hapa akasema kwamba hakuwa anajirealize, sasa ameanza kujirealize, ameanza kujua ni nani. So all of that hakuna haja nielezee. Nitamngoja afika hapa tujue kwenda vipi. So usahau kusubscribe na pia like video na pia achilia comment yako useme kuenda vipi. Ramsey, uko aje?
Mimi nakula makucha sijui ni njaa. So hello guys, ni Ajeni, hope mko fiti kabisa. Mimi niko fiti by the way, namshukuru Mwenyezi Mungu maana kwa siku ya leo amenijalia na nimeiona by the way ikiwa siku nyingine njema kabisa, maana kwa wale ambao ni wagonjwa na wametamani kuona siku ya leo ni wengi sana, lakini hawajaiona. Lakini mtu kama mimi hapa hivi nimeona siku ya leo. Upepo ndio mingi sana mahali penye tupo, kwa sababu tunangoja this girl called who? Sarah. Anaitwa Sarah. Yeah, so tumesema tumngoje hapa hivi so that akifika ndio tufanye nini, tuweze kujua anataka kusema nini ama anataka kuweka nini wazi. Lakini upepo ndio mingi kabisa, ndio maana unaona tunaficha karibu kiasi hivi mic ndio pia nyinyi muweze kutusikia. So guys, ndio nilikuwa nawaambia mimi hapa hivi by the way niko salama. Alafu kitu kingine bana, tuwaombee wengine wenye wako wagonjwa, maana mimi kuona siku ya leo mimi naifurahia sana. Ukiangalia mtu kama brother yetu saizi mwenye alifanyiwa unyama, lakini mimi hoping, not that even hoping, mimi najua kila kitu itakuwa sawa as long as brother yake amefika, kila kitu atafanya nini, itakuwa sawa. So mimi nasema ni wachache sana wametamani kuona siku ya leo, lakini imekuwa ngumu sana kwao kuiona. Wachache sana wametamani siku ya leo waone kama wako salama, lakini imekuwa shida sasa hivi. Wengine wengi wako na maumivu. So mimi naweza tu waambie tu ni tuwahimize tu kwa maombi kabisa. Mimi siku hizi niliokoka, kama hamjui by the way. Niliokoka, najua Yesu ni Bwana. So venye tuko hapa, unaona tuko na Levyne tu. Levyne hata sasa ana shida, anaangalia huku na huku na huku. Anaangalia kama mwenye amesema tufike hapa hivi kama amefika ama because kitu amesema by the way ni shocking by the way. Oh, yeah.
Mtu kama yeye.
So kitu yenye ametuambia ni shocking kabisa. Sasa ndio maana tumetaka nyinyi kama pia nyinyi wana family muweze kufanya nini? Muweze kujua ni kipi ambacho amekisema, cause yeye mwenyewe alisema kwa simu, lakini alikuwa na ufupisho tu, hakuiweka sawa sawa. Sasa aka request Levyne kuwa anataka kuiweka sawa sawa, lakini pia anataka kuongea na nyinyi hapo hivyo. So mimi tunaweza tusema ni wacha tungoje afika hapa hivi na mstay tuned, msitoke hapa hivi. Levyne amewambia tu hakuna episode, hakuna ni part 2, mkae tu hapa hivi msubirie, cause si jambo refu kabisa. Wacha mwenyewe afike hapa mwenyewe aongee.
So guys, wacha nikatishia hapa hivi juu nimemuona nikaa nafika. Let me wait for her then tuone kwenda vipi. So guys, stay tuned. So guys, ashafika hapa. Ramsey nishikia hapa. Kitu ya kwanza huwa kitu nafanya.
Na amevaa aje kama mimi? Unavaa blue, unavaa blue, unavaa black, unavaa black.
Last time Sarah alikuwa anakataa. So nakaa nini kulialia hapa hivi?
Songa hapa.
What's happening? Eh?
Mimi niko poa lakini nimetoka since hiyo siku mwachilie mganga, pia mimi nilijipata nimeachiliwa, nikajipata kwa forest na nilikaa mimi sikukuwa nimefanyiwa kitu poa.
Umefanyia kitu kwa unamaanisha vipi?
Nikaa nilikuwa nimerepiwa kitu kaa hiyo.
Sasa uweke tu wazi kama ulikuwa umerepiwa, iweke tu wazi. Wacha kusema ati ni kama, kwani si wewe ndio ulikuwa na kasusu kako na unajua kama kameingiwa ama kajaingiwa. Siweke tu wazi. Wacha kusema ni kama. Wewe unaficha nani?
So for now, since uachiliwe ni lini?
Kama one week ago.
One week ago.
Wiki moja yenye imeisha tu.
So the main reason ambao umesema kwamba leo ulikuwa unataka kumeet na mimi hapa ni ipi?
Mi nitaka kuambia leo ukweli na I think leo niko sawa.
Unataka kusema?
Nitaka kuambia ukweli na naona leo mi niko sawa, situmiki, msifikirie natumika.
So ni kumaanisha ulikuwa unatumika?
Nikaa nilikuwa natumika. Si hata ni kama nilikuwa natumika.
So wewe ulikuwa unataka kusema vipi?
Mimi nitaka kuambia, unaona huyo Salimu mnasema anawasumbua? Huyo si Sali anawasumbua, yeye anatumika.
Enda huko.
Sasa mimi ndo nasema.
Sasa umekuja kutuambia uongo, toka hapa hata.
Okay, sasa basi nadanganya, lakini
Sasa
So Ramsey, acha tu tumsikize.
si Sali ana,
mimi namsikiza lakini aache kuongea uongo.
si uongo, si Sali anafanya hizo vitu.
Eh.
Yeye anatumika na mganga.
Eh.
Mganga ndo anajua kila kitu inaendelea.
Eh. Mganga ndiye anajua kila kitu inaendelea.
Eh.
Eh.
Kwanza hata before, niulize.
Nikuulize. Eh? Wamekutuma kuja useme hivyo?
Hakuna mtu amenituma, mimi si ndo nimejileta.
So Ramsey, what I can believe this water yenye nimepatiwa hapa, hakuna mtu hata kama alikuwa strong vipi akuja hapa imwagie si affect.
Eh.
So for the first time I can believe this girl. So bro, I can believe this girl for real.
Mimi sawa tu wewe.
I can believe her.
Hii grupu mimi hapana bwana.
I can believe her. Najua ametuonyesha mengi na this water, hata yesterday ukiona mganga alikuja hapa nilimwagia na alihepa. Hakusimama hapa.
Ukweli lakini wewe kwanza umekuja na njia gani? Eh? Unajua unaweza kuwa unajua nyinyi naogopa siku hizi mnakutokeanga tu noya.
Mimi nimetokea huko.
Ah.
Nimepitia kwa barabara hadi uone vile inakaa miguu.
So Sarah, the main reason ambayo unitafuta hapa ni ipi?
Nimechafuka miguu eh. Mimi nimekuja hapa at least mtuamini hata kidogo pia sisi.
Wagani tuamini akina nani?
Sasa nataka tuwaamini nyinyi waganga.
Mimi, Sali, hivyo. Alafu nimekuja tena kitu kingine.
Siwezi amini Sali kama hajakuja hapa. Siwezi nikamwamini.
Sasa si atakuja, atajileta juu sahii.
Wewe umekutana na Sali?
Na mbona unasema tumwamini?
Sijakutana naye. Sasa sinawaambia ni ukweli anatumika, sio yeye. Yeye anatumika.
Angalia huko, acha uniangalia. Kwani umesikia mimi nini? Ongea na hao. Juu hao pia ndio umewaumiza kichwa eh.
Anatumika.
Sali anatumika.
So can you like unaweza remember anything ilikuwa imehappen hapo nyuma? Are you able kukumbuka anything? Juu mwanzo asubuhi nimekupigia simu ukaniambia sikumbuki, nakumbuka tu vitu kidogo kidogo, si ndio? Umesema kwamba unakumbuka ukituma hizo vitu zingine kufanya vitu zingine ambazo si vitu poa, si ndio? Your sister.
Sara nikuulize. Before hata Levyne aende maliza kwanza Levyne alafu nitamuuliza.
Okay, mimi nilikuwa nataka kuuliza, asubuhi umenipigia simu ukilia.
Muulize.
Ukisema your sister Lupita akawa katika hali mbaya, alikwamishiwa TV kwa kichwa, akajaribu kutoa.
So mngekuwa mnaona news na
It's better unaniambia what's happening. Maana uko hapo uelezee.
Hata mi nimekuja nimempata ako hali mbaya, hayuko poa. Anaumia sana.
Umekuja kutoka wapi?
Hata
Umekuja kutoka wapi? Juu unasema umekuja ukampata.
sijakuwa na yeye. Mi nimejipata kwa forest.
Sasa unaona? Sasa ngoja sasa nikuulize.
Mi nilijipata kwa forest.
Ngoja nikuulize. Kitu imefanya wewe kuja hapa useme kama ume repent sijui umerudi sawa. Ni juu umejipata kwa forest ama ni juu umeona Sisaka amewekwa TV kwa kichwa?
Yote.
Eka point pole vizuri.
Mi nimekuja kwa yote. Sijakuja kwa moja.
Sasa kama si hizo ungekuja useme kama umenini umekuwa mzuri, si ndio?
Sasa si niko zote.
Na ndio nakuuliza kama ungepatikana kwa forest ama Sisaka awekwe TV kwa kichwa ungekuja useme umenini.
Kukua mzuri, kukua sistangu, ningekuja. Si nimewambia nimerudi kwa
Sasa kama ungekuja useme point imefanya ukuje, basi yenye imefanya uokoke. Juu sasa ina unakuwa kama umeokoka. Kwanza utafute bibi uole, bwana uoleke. Eh? Wewe nikuulize swali, eh? Wewe na wewe mganga mnajuana, si ndio? Eh? Hamjuani? Unamjua sura?
Mga, namjua sura.
Unamjua sura?
Sasa yeye ndo anatumia watu, ni mganga real.
Unajua mnaweza kuwa mnasema ni mganga kumbe ndiye anawatumia hapa akiwakula. Ama ikukula. Na si umesema ulipata kama amekurep.
Sasa mi sijui nani alinirep, nimesema hivyo.
Nani alikupeleka kwa msusi? Eh? Eh.
Sijui nani mimi ni mfano kupoteza.
Lakini ulirepiwa, si ndio? Eh?
So the thing mimi nasema, let's not take this far.
Ah, unaona like mimi kitu nasema hapa ni Sisaka kwanza Sisaka anasema aje?
Sistangu hawezi kuongea.
Hawezi ongea. Eh, sasa siweke vizuri Sisaka ako aje, yani condition yako.
Ako hali mahututi.
Eh.
Hadi anataka kuwa mwenda wazimu.
Eh. Anataka kuwa mwendawazimu ama ni mwendawazimu? Siweke point vizuri.
Sasa si mimi nakwambia sistangu hayuko poa.
Najua yuko poa. Kwani mimi nataka nimuonee huruma? Nimuonee huruma nini?
Kuwa na utu kidogo.
Huruma ni estate. Sawa.
Sasa nimesema kuwa na utu kidogo.
Eh, sawa basi. Yeye alikuwanga na utu akuja kuiba vitu.
So we are here to solve this, na mimi ningependa kwamba to solve in a good way.
Sitaki tubishane, tupigane ama kitu kingine.
Hatubishani Levyne. Mimi naambia dem fact. Unaona? Mimi naambia msichana fact. Unaona? Mimi nakwambia fact. Ama ni wewe nikuulize. Wewe unajua saizi condition ya Obina yako? Eh? Hujui, si ndio? Oh, so sasa unajifanya Mackenzie. After kumaliza watu Shakahola, sasa unaenda kwa court unajifanya hujui chochote, si ndio?
Sasa mimi nimesema sijui juu mimi sijakuwa
Mm. Wewe uko tu umerudi salama. Wewe umeokoka, si ndio? Eh?
100% sure.
100% sure.
Huyu msichana amenitumia jana a video akiwa kanisa. Na ulisema kwamba uliombewa na pastor, sio?
Mimi ni sawa, nitakubaliana na wewe umeokoka, sikatai, eh? Lakini ole wako, eh? Ikuwe tena hujaokoka, utakurudi kipara na kunyoa hizi nywele. Unaona hizi nywele hizi kwa kichwa na kunyoa, umesikia? Eh? Umesikia?
Nimesikia.
Ulioga leo? Eh? Haya. Mimi sasa nakuuliza, unaniangalia ni kama umeninoki. Mimi sura yangu ni ngumu, huwezi ukanipenda. Umerudi sawa, si ndio? Umerepent, si ndio? Eh?
Kwani Ramsey nikuulize swali, unataka nifanye ndio ujue niko serious kabisa?
Nijibu swali nakuuliza. Umerepent kabisa. Haya. Sawa.
Juu mimi unajua Ramsey anakuuliza vizuri because sasa hivi naona mambo inaelekea.
Mimi niko na sababu, kwa sababu gani nakuuliza?
Mambo si nzuri. Mambo si mzuri.
Haya.
Sasa Sarah, mambo si mzuri.
Sara, wewe nikuuliza kwa hii tu rika yako. Wewe ukiamka asubuhi ama uamke saa hizi asubuhi ama saa hii masaa nyingine usikie hata huyo saa hii mwana akupea kiburi saa hizi amekuwa maiti. Utafeel aje? Eh?
Painful.
Utafeel painful, si ndio?
It's painful.
Uchungu, si ndio? Sasa mkiiba sasa umerepent. Vitu za wizi mnapelekanga wapi?
Mganga ndo ako nazo.
Mganga ndiye ako nazo?
So mganga ndo leader wenu.
Alikuwa leader wetu.
Mm. Na so far mliibia watu wangapi apart from sisi?
Watu ni wengi wenye wanaibiwa. Sasa hata mimi nikiwatajia mtawajua.
Mm. Wewe umeibia wangapi?
Lakini
Wewe umaitumika kuibia wangapi? Mm? Umeibia watu wangapi?
si mimi nakwambia ni watu wengi wameibiwa.
So wewe nasema wewe wenye umepandilia miguu in the name kuwaibia ni wangapi?
Sisi Ramsey, mimi sijapandilia mtu mguu tafadhali.
Eh? Eh? Eh?
Achana na mimi.
Oh, ulikuwa unaendaga?
Mimi nimekuja hapa hivi, nimekuja kuongea na Levyne na nataka asaidie at least, msaidie sister yangu tu tafadhali.
Ah. Levyne atamsaidia.
Mimi nafanya loyalty test, mimi
Levyne atamsaidia.
Sister yangu aki simuonge na Obina at least amsaidie.
sina uwezo wote.
Aki sister yangu anaumia.
Mm.
Sister yangu anaumia.
Hata sisi vitu zinauma hivyo.
Aki mimi naomba mnisaidie, sister yangu anaumia. Aki tu tafadhali naomba mnisaidie, sister yangu anaumia.
Amuka bwana.
Simama.
Aki simsaidie sister yangu, mtanisaidia sister yangu.
Si waamuke. Sister yako akapo kwa udongo.
Aki anaumia.
Amuka bwana.
So, unajua, I say this thing early.
Oh, hao watu unaona time Obina amekuwa akiwabeg. Unaona? Obina hata amekuwa mpolite, sasa amekuwa akibeg hao hizi vinyangarika. So angerudi sawa tu na wakubali warudishe vitu za wenyewe. Hapo kulikuwa na big deal kwa Levyne, wewe saizi ukitoka huko, nini umechukua kitu ya mtu, si ndio? Ni kitu unaona kama italeta issue baadaye. Si unapea mwenyewe kitu. Unakwamilia ya nini? Wangerudisha vitu hizi, maneno yote sasa ingekuwa. Wewe amka hapa bwana. Kilio chako hata kisaidii, kilio cha samaki. Ya amka. Sawa, amka tuende kwa Obina. Amka. Sasa hivyo ndio ungeenda kuambia Salia arudishe vitu.
Aki
Sasa nikikwambia tamka kwenda kwa Obina alafu unaamka.
mtasaidia sister yangu.
Eh?
Sister yangu.
Tafuta namba ya Obina, mpigie na hakuna mtu anakupatia hapa namba ya Obina, umesikia?
Sasa nitampata aje?
Sisi hapa tuko hapa kama Red Cross.
Sasa nitampata aje?
Mtafute venye mlikuwa mnatuma kuiba vitu zake. Enda mtafute hivyo, umesikia?